Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. PTV Tanzania. Yeah.
Leo tuko na Dude. Dude bwana, tunamfahamu ni mtu ambaye tunamuona kwenye kipindi chake cha Bongo Dar es Salaam. Tulikuwa tunamuona ni mwizi mwizi, lakini tunasikia amekuja na staili mpya ambayo tutakuwa tunaiona kwenye app nzuri sana mpya ambayo imekuja kwa kasi ya ajabu. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Umekuja kwa ujio mpya.
Ya, nimekuja kwa ujio mpya na nimefurahi kwa ujio huu kwa sababu utakuwa na nafasi kubwa ya kuniona kwa wakati wowote na muda wowote, kwa sababu sio wa kwamba unaweza ukakosa kuniona, kwa maana ukiwa na pilika au na shughuli au ukiwa hata umelala au ukiwa uko huna bando kusema utakosa kuniona, lakini unapopata bando lako utakuta unaniona katika kiganja chako.
Sasa hivi ulikuwa umepotea, huonekani kwenye kipindi chako cha Bongo Dar es Salaam. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa nilikuwa sijapata kituo kizuri cha kufanyia kazi zangu kama hapa unavyoona Video TV Tanzania. Kwa hiyo unapopata nafasi sehemu ya kuonyesha vitu vyako na watu wengi wakaona, ndio pale pale unapojifungua, yani unapojiachia, unapofanya vitu vyako vikubwa. Kwa hiyo kama nilivyo na kazi zangu, bahati nzuri wengi wameziona, si kwamba nahadisia au natumia nguvu kubwa kuambia Watanzania nini nilifanya. Bahati nzuri nilifanya vitu vizuri, na baada ya kufanya vitu vizuri watu hawakuviona tena, wakawa wanapata tabu, hawajui wataniona wapi, wataangalia wapi. Leo wamekuja Video TV Tanzania. Niwaambie tu Watanzania wakae mkao wa kula, vitu vizuri zaidi vinakuja.
Kipindi chako kilikuwa kinaruka Wasafi, ni kizuri sana, mtoto, mzee, kijana walikuwa wanakipenda. Kwa nini umehama Wasafi? Walikuwa hawakulipi vizuri video, sasa hivi wanakulipa mtonyo mzuri.
Ya, makubaliano, namna ya kufanya kazi pia, unajua namna ya kufanya kazi. Vipindi vya TV si kwamba tunavikataa, lakini muda mwingi vilikuwa vinaonekana time ambao watu wengi walikuwa hawapo. Kwa hiyo ni namna vile mnafanya makubaliano. Ukiona makubaliano pia hamjaafikiana namna gani unataka, kwa sababu usionyeshe usipate tu hela bila watu kuona ule ujumbe. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kuna shida namna ya upatikanaji wa uonekanaji, kwa maana ya kwamba kipindi hicho wakati huo Wasafi walikuwa bado hawajajitanua sana. Vipindi vilikuwa sehemu nyingi vilikuwa vionekani vizuri. Kwa hiyo nilisimama ili tuwaweze, tulipojaribu kurudi wakati Wasafi wametanuka vizuri, lakini tukashindwa kukubaliana kwa maana ya vile nilivyokuwa nahitaji mimi na wao walikuwa na mahitaji yao. Kwa hiyo lakini Video App au Video TV Tanzania wao tumefanya makubaliano mazuri na tumeanza vizuri. Yeah.
Okay. Tofauti ya mwanzo na sasa hivi ni nini kwenye kipindi chako?
Tofauti ya sasa hivi wizi umekuwa wa akili zaidi. Zamani ilikuwa unaangushiwa tu burungutu, tuokote tukagawane, mnaenda. Siku hizi wizi ni wa akili, unatoa hela mwenyewe, unadanganywa, yani wizi umekuwa matapeli wamekuwa wanaenda shule, yani paka usome, sio kama zamani. Wanavaa vizuri, wanaendesha magari makubwa hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuwafahamisha Watanzania kwamba wasimwamini mtu aliyovaa suti, ananukia, ana saa ya hatari, yani ya bei mbaya, ana gari la hatari, kwa maana ya kwamba mwizi ni mtu ambaye sasa hivi anaweza akawa smart, sio kama zamani anakuwa yuko rafu. Sasa hivi unaweza kuwa very smart na ukafanya uhalifu. Kwa hiyo ni kuwaandaa tu Watanzania wafahamu namna gani ya kujuana na watu. Usimvamie mtu ovyo, usipende njia mkato wa mafanikio. Wengi wanaoibiwa kama mtaangalia wanakuwa na tamaa ya mafanikio ya haraka. Yeah.
Okay. Katika wasanii wa Bongo Movie wa kike ni mwanadada gani ambaye amehusika kwenye kipindi cha Bongo nani hiyo ya kwako?
Wasanii wengi, bahati nzuri Bongo Dar es Salaam huwa inahusisha watu tofauti tofauti, kwa sababu naweza nikakuchukua leo hata nikamchukua Muhindi akaibiwa, kwa sababu kuna Wahindi wanaenda wanaibiwa, au nikamchukua bibi kizee akaibiwa. Kwa hiyo wameshiriki wengi kina Flora, lakini wasanii wangu wale wale kina Kupa nadhani mnaona wanafanya vizuri, kina Samofi, kina Flora, hata kina Davina niko nao pia. Kwa hiyo wasanii wangu wengi wale wale nilikuwa nikifanya nao kazi bado niko nao, nashukuru hiyo. Nimeendelea nao mpaka hivi sasa.
Kuna watu ambao sasa hivi wanaamini kwamba mnapokuwa mnafanya hii michezo kama mnashawishi ama mnawapa mbinu wale vibaka waendelee kufanya kazi hii ya kuiba.
Nimepata support nyingi sana. Sasa kipindi kimependwa zaidi kwa sababu watu wameelimika zaidi kuliko wao wanaosema tunafundisha. Mtu anapoona tukio kama lile anaibiwa kwa njia hii, moja kwa moja anakuwa tayari kashajifunza kitu kwamba akikutana na tukio lile moja kwa moja anakuwa amejiokoa. Na yule anayetumia tukio hilo kuiba, yani yule mhalifu tapeli, Anaanza kuogopa kutumia ile tukio, na matapeli walikuwa wananipigia simu kipindi hicho kwamba bwana, unatuharibia kazi, umeenda kuonyesha hicho ulichokionyesha, hatuwezi kukitumia tena, kwa maana hawezi tena kufanya ile kazi, tayari Watanzania wako macho na hilo tukio. Walikuwa watu hawajui kama wanaweza kadondoshewa hela, afu mtu akakwambia bwana, jamaa kadondosha hela tukagawane, baadaye ukaenda kuibiwa. Baadaye nilivyorusha hivyo vipindi vya kudondosha hela, watu wakajua kumbe ukidondosha hela unaibiwa. Sasa ikawa hata mtu akidondosha hela kweli uokoti.
Wale waigizaji wenzako labda wanazungumziaje hii idea yako?
Ni idea ambayo sikuitegemea hata mimi kama itapokelewa hivyo. Kama nilivyosema awali hapa, kumbe kuna matukio na bado yapo, Watanzania wanayaona au wanapenda wangeyaona, au Watanzania wengine wangeelimika kupitia vipindi vya TV kama hivyo, online TV na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Watanzania ni moja ya kipindi ambacho labda nilibahatika kukifanya ambacho kikawa kinaonekana na kuelimisha zaidi. Umeona bwana? Kwa hiyo kama ni kipindi cha namna hiyo, basi mimi nawaambia tu wenzangu bado wana nafasi ya kutengeneza vipindi vingine bora kabisa ambavyo vitaelimisha na vitaleta faida kwa taifa pia.
Ushirikiano ukoje kwenu nyinyi waigizaji kiujumla?
Mpaka leo waigizaji tunaongoza kuliko wenzetu wa Bongo Flava. Bongo Movie tukiwa tuna matatizo tunasaidiana, tunatibiana, tunazikana la mwenzetu letu. Ingawa tunakuwa hatuelewani tukiwa wote wazima, tuna afya ndio unaweza usituone kwa pamoja. Lakini leo tukisikia msanii fulani amefariki, basi hakuna shida itakayotokea kwenye huo msiba hata kidogo, kama Bongo Movie tupo.
Kumekuwa na timu siku hizi, unakuta kwa mfano Bongo Movie labda kunakuwa kuna timu Wema, si kuna timu nani, na kama wasanii wa Bongo Flava kuna timu Alikiba, kuna timu Harmonize. Mzee Dude bwana, mimi muda mwingi nakuona upo na Harmonize. Tupe kidogo siri hapo.
Mimi sina timu, bahati nzuri vijana wote nashirikiana nao, ndio maana nilikuwa Wasafi nikafanya kazi na Diamond, niko na Alikiba, nadhani hata kwenye nyimbo za Diamond inaonekana, nyimbo za Alikiba naonekana, nyimbo za Harmonize naonekana, hata nyimbo za Alikiba nimeshawahi kushiriki video zake. So ni vijana ambao nashirikiana nao vizuri. Mimi sina timu kwa sababu wale nafanya nao kazi kama vijana wangu. Siwezi kuweka utimu kwa sababu mimi pia nahitaji kufanya nao kazi, sio hizo tu za music na kazi zangu zingine. Hata Bongo Dar es Salaam kama nitamwambia labda Harmonize kwamba na kipande hiki ningependa ushiriki, kwa sababu hata mimi nimeshiriki kwenye kazi zake, ni rahisi kwake kufanya kwa sababu pia mimi nashiriki kwenye kazi zake, yeah.
Sasa bado kuna swali hili. Wapo waigizaji wengi sana ambao wanafanya hizi kazi za kuigiza, lakini Mzee Dude bwana umedumu sana kwenye tasnia, una siri gani?
Uigizaji una miko. Wengi labda kuna watu wamekuja kwa ajili ya kupata wasichana, wadada wamekuja kwa ajili ya kupata mabwana, lakini kama umekuja kwa ajili ya fani utadumu. Sio fani ya uigizaji tu, hata wanamuziki, waimbaji tuseme hawa, hata wacheza mpira, wanariadha. Katika fani zetu hizi, hasa hizi talent, kama kweli una kipaji na ukakifanyia kazi vizuri, basi kitakuokoa katika maisha. Siri ya mafanikio ni kuwa kujiheshimu na kusimama katika misingi ambayo inahitajika. Yeah.
Shukrani sana Badude.
Asante sana, asante sana.
Bongo Dar es Salaam.
Jamani.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. PTV Tanzania. Yeah.